Wewe ni mwema Bwana, anatenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Anatenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, anatenda miujiza nami nashindwa kueleza, siwezi kueleza, imba siwezi. Anatenda tena maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda. Tupatie ushuhuda bro.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamia mwingine kwa ajili ya Mungu. Mbona Mungu amekusalamia, si ndio? Au nipige kama nimechelewa na singeweza kusalamia kila mmoja, kwa si ndio? Kwanza wacha nikushukuru Mungu kwa sababu kwa kunipea nafasi kama hii. It's just a grace. Si kwamba mimi ni mzuri sana, si kwamba mimi napendeza, lakini kwa ajili ya neema yake tu. Si ndio? Nina nimshukuru kwa kunipa nafasi nyingine nikuwe mahali kama niko jinsi nilivyo hivyo hivi. Ushuhuda wangu wa kwanza ni kumshukuru tu Mungu kwa sababu ya madhabahu. Si ndio? Sio ndio ushuhuda. Kitu ya kwanza nashukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu. I remember hiyo siku tulikuja hapa na mchungaji siku ya kwanza tulikuja kuangalia mahali hapa. Hata paka tukakosa direction, tuweka madhabahu, tukafikiria tuweke huku tuangalie huku, tukafikiria. Lakini tunaona vile Mungu mwenyewe amejidhihirisha. Hapa hatukuwa tunafanana vile ilikuwa, lakini kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu najua tutaenda mbali kuliko venye tuko, si ndio? Sipigie makofi kwa mama. Mimi napenda tu kule mbali kuna venye mnajitolea. Haya niwaambie, kuna kitu nimesoma kwenu imenipendeza sana haki. Ile unity mko nayo, ile umoja mko nayo, Mungu akaweza kuwabariki sana. Mimi sijawahi ona, yani kuna wakati niliambia mchungaji, unaona hawa watu kwa uchache, lakini neema yenye hapa ni kubwa sana. Mpaka mchungaji hakuwa hata wanaamini. Lakini wacha niwaambie, sijui neema, wakati nilikuja hapa kuna siku tulikuwa na sio ilikuwa na anniversary, nikakuja na hawa watoto wangu kuja kutembea tu hapa. The following Sunday hata sikuambia watoto turudi huko. Mimi kuamka asubuhi na bado watoto wamekuja huko hivi. Nilishangaa sana, kumbe upako ndio umevuta watoto mpaka saa hii, hata mpaka saa hii ikifika saa 12 wenyewe wamejiprepare wanakuja mahali hapa. Kumaanisha wamevutiwa na kitu fulani. Mimi namshukuru Mungu kwa ule umbali amenitoa. Kuna siku, it was last Friday but one. Nilikuwa nimelemewa mahali kidogo, huwa nalipa loan mahali fulani. Na hiyo loan huwa nalipa every Tuesday. Every Tuesday nalipanga 3,800, si ndio? Na ikawa siku hiyo siku Tuesday hiyo imefika. Sina pesa. Nikaamuka na pikipiki mapema sana. Unajua hii kazi ya pikipiki mara mingi inakuwa asubuhi. Nikaamka 5 sharp nilikuwa nimeamka, kimbia barabara. I assure you, kuanzia 5 asubuhi mpaka saa 2 sikuwa nimebeba mtu hata mmoja. Sasa nikawa nikifikiria, na obvious hao watu wa loan ikifika the day before wanakupigia simu, lazima uwashue kwamba kesho unatumia pesa, si ndio? So nikawashua nitawapea kesho same day tena wakapiga, nikamwambia sasa nikashindwa kuambia, nikamwambia wacha niangalie jioni. Tukakutana na mchungaji, unajua mchungaji anakaa kama niko very close na yeye sana. Hata naongeaga na yeye sana hata kuliko venye tuko hapa hivi. Tunaweza ongea tu mpaka mambo mengine. Sababu tunapendana sana. He's just my closest brother. Na nilikuwa na issue yote hata imenibidi lazima huwa namwambia.
So nikamwambia, "Bwana, mimi nimelemewa mahali fulani, nahitaji tu ombi lako." Tukakaa kidogo, lakini hata sikumwambia kama nakuja hapa maombi. Nikakaa kidogo, nikazunguka, hata sikuambia mke wangu kwamba naweza kuja hapa, nakuja maombi. Nikawa katoka kama mwenye natembea na pikipiki yangu, nikakuja nikasimamisha hapa. Na nikaingia hapa, nikapiga magoti, niliomba almost 2 hours. Nikaomba, nikaomba kabisa. Wakati nilikuwa naendelea kuomba, si kuona kama kuna hukumu wowote. Yaani unaona masaa inaenda. Masaa inaenda, ile masaa mliahidiana inafika, lakini si kuona nini yote. Yaani niko tu free. Nikaomba, nikaomba. Wakati ilisha 2 hours, kaona kama sasa nimeridhika. Nikatoka. Wakati nilichukua tu hiyo duty hapo hivyo, nikaona wamama wengine wakatokezea hapo wawili. Wakaniuliza, una pepa? Nikamwambia yeye na pepa, tupeleke Ruiru. Kapeleka Ruiru. Kufika Ruiru, washughulisha tu pap. Nasikia naona mama mwingine na mzigo, una pepa? Nipeleke St. Linda. Tukapita. Kufika St. Linda, nikapata jamaa mwingine, bwana niko na kitanda unaweza nipelekea Kimbo. Nikapeleka Kimbo. Kufika Kimbo, hata sijasimama, kuna mtu ananipigia simu mahali, anataka niende nibebe ako Ruiru. Hiyo siku by the way, acha nikwambie, ndio niliona hii madhabahu kuna Mungu wa ukweli. Kuanzia saa 6 kama saa hii kufika saa 9 nilikuwa na more than 1500. Ona vile Mungu anafanya. Yaani nilikuwa na ile amount ambayo haitoshi, lakini hata sasa ikapita expectation, yaani ikapitisha matarajio venye nilikuwa nimetarajia. Na hapa ndio nikaona kweli hii madhabahu Mungu mwenye tunamwabudu hapa si Mungu wa mchezo. Ni Mungu wa ajabu sana. Akatenda na akatenda kabisa. Hata wakati nilikuwa naambia hiyo mke wangu hakuwa naamini. Within a short period mambo yangu ikakuwa sawa. Kumbe mawazo ya Mungu haifanani na mawazo ya wanadamu, si ndio? Na hapo ndio naendelea kumshukuru Mungu sana na naendelea kumuinua kabisa. Ni penye tu hata sasa hivi kuna kaloni naenda kumalizia, lakini I'm assure you nikimalizia naenda kusimama na hii kanisa kwa kila jambo, na tufanye kazi mpaka mahali paonekane kuliko penye hapo, si ndio? Kwa sababu mimi nimependezwa hata mahali nilikuwa naenda before penye huko, kulikuwa kuzuri kuliko, nasema kulikuwa kuzuri hata maybe kuliko hapa, si ndio? Lakini kuna mvuto fulani ukiwa hapa, you feel, una feel tu uko kwa kanisa. Sasa hata kwa sikuwa nimewahi kuambia kwamba mimi nitakuwa member wa hii kanisa ama tutakuwa tukishiriki pamoja, lakini kuanzia leo jua I'm a member of this church and everything tutakuwa tukifanya pamoja, si ndio? Na nashukuru Mungu sana, nitaendelea kufanya kazi pamoja ile ambayo Mungu atatuwezesha, atatupea nguvu na tutaendelea pamoja kabisa. Mkaweza kubarikiwa, mkuwe na hiyo roho, mkuwe na hiyo umoja, mkaweza kuinuliwa kabisa.
Yeah.
Kando na hayo yote, nisaidie kupigia huyu mama makofi.
Amen. Hallelujah. Yes.
Mimi roho yangu imependa huyu mama, sio kwa nini.
Yeah.
Pigie tena makofi huyo mama yetu.
Amen. Amen. Amen.
Unajua hii ni Nairobi na hii ni town, si ndio? Si rahisi. Si jambo rahisi uone mtu hapa. Unajua hawa Wakikuyu plot kama yeye akiona kitu kama hiyo kukupea, maybe kukupea anaona kama ni hasara, it's just wasting. Angekuwa ameweka maplot nini, lakini huyu ameona wacha kazi ya Mungu ikafanyika mahali hapa. Pigia huyu mama makofi tena. Na mimi nasema Mungu akaweza kubariki sana. Najua kupitia kwa haya madhabahu vile wamejenga kwako. Najua kuna mambo mengi yanaenda kufanyika makubwa katika nyumba yako.
Amen.
Ukaweza kubarikiwa sana, ukaweza kuinuliwa sana, maana akaweza kuwabarikia. Kwa wale ambao hawajui naitwa Murunga Simon, na mkaweza kubarikiwa kabisa.
Amen.
Asanteni sana.
Roho yangu Mungu ako hapa. Kama ndugu yetu anaweza kaa kwa nyumba ama kijiweni atafute wateja asipate, lakini akimbilie msaada ambao unapatikana kwa Bwana, akimbie kwa hii madhabahu, atoke kwa hii madhabahu abebe mpaka kazi aanze kukataa. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Nimeona watu wengi. Jana nilikuwa na mama mwingine rafiki yangu, akaniambia aliona mhubiri kwa TV, akimbia akaenda Mombasa, akaenda kuuziwa vitambaa na mafuta. Acha kuombewa, ni wakati wa mwenyewe kujiombea. Acha kuombewa ombewa, acha kuuziwa vitambaa, acha kuuziwa mafuta. Mimi sijui na sijasoma maandiko, nikaona Yesu aliuzia watu vitambaa, nikaona Yesu aliuzia watu mafuta. Aliwaambia dhambi yako, haya, acha hiyo dhambi, imani yako. Hello, kuna vitu zingine wewe mwenyewe ufanye, fanya, fanya, fanya. Alikimbilia madhabahu na madhabahu ikaongea. Saa yako na ushuhuda. Hata wewe unapokimbilia madhabahu utakuwa na ushuhuda. Kutoka tu hapa kwa madhabahu kwenda huko pap, kufika huko pap, kufika huko pap, mpaka aka why? Na kabla hapo alikuwa hakuna kitu, kulikuwa hakuna wateja. Maombi, maombi, maombi. Tumia hii madhabahu. Hello, watu wengi wamekuwa wakipenda miujiza, wanakataa mwenye miujiza. Niombee. Hello, niombee. Hello, niombee, niekelee mkono. Acha kuwekelewa mikono. Nakwambia mshirika wangu na mwanangu, acha kuwekelewa mikono. Hello, acha kuwekelewa mikono na kila mchungaji. Kuna maroho tunaachiwa, watu achia maroho nyingine. Unapata kuwa ulikuwa ni mgonjwa, lakini ugonjwa umeongezeka, ili urudi tena huko. Si ujiombee mwenyewe, si madhabahu kuje. Nikwambia this one is a prayer mountain, watu watakuja, hatufungi ile gate pale. Nikwambia podium itakuwa hapo. Hatuondoi podium sisi. Carpet iko, hatuondoi, acha wakuje waimbe kwa imani. Waone ule Mungu wa madhabahu. Hello? Uone ule Mungu wa madhabahu. Maana hii ni madhabahu ya kimataifa. Wengi watakuja kutoka mbali. Wengi watakuja kutoka mbali. Simama mwenyewe. Inuka, jitie nguvu. Hakusema kuwa inuliwa jitie, inuka jitie nguvu. Ni mwaka wa kuinuka na kuangaza, si mwaka wa ai. Tumpigie Yesu makofi.